Huyu naye kulala mchana. Mke wangu, fungua.
Karibu.
Unalala mchana hiyo. Mchana. Habari za sasa. Asante. Sasa
Sana.
hakuna kitu kwa kweli wewe. Unalala mchana hiyo.
Hakuna kitu jamani, kwa hiyo uniamini?
Ah. Sasa mke wangu, msosi vipi?
Wewe
Hakuna chakula.
mtoto wa wapi?
Bora tu.
Wewe mume wangu, hivi nikuulize, hivi hapa nyumbani uliacha hela ya matumizi au? Alafu unaulizia chakula kiko wapi? Unavuna nini? Hapo uliacha hela ya matumizi.
Mke wangu, hali ngumu.
Hali ngumu nini? Kwa nini yaani wewe unajua hapa nyumbani hakuacha hela ya matumizi alafu unasema eti msosi uko wapi? Unaongea kama vile umekatika mdomo.
Ah. Sasa mke wangu wewe. Hapo tulikuwa natakiwa mimi nimekuacha hapo. Na ungetoka hata angalau ukaenda kutafuta huko.
Ningeenda kutafuta wapi? Kwa hiyo unataka au nikadange au nianze kujiuza siku hizi ili ndio wewe upate kula. Yaani mtoto wa mwanamke mwenzangu alafu nianze mimi kujiuza.
Jamani, sijui mwanangu atakuwa wapi, sijui kalala. Haya maumbwa nayo nimeyatuma maji muda mrefu mpaka sasa hayajaja jamani. Kipenzi changu Ana.
Abema.
Njoo mwanangu. Mwanangu nilimchukua picha hapa alitoka vizuri eh. Jamani. Njoo kipenzi changu, unafanya nini ndani?
Nilikuwa tu nimelala.
Uko umelala? Pole mwanangu. Unaona hapa nimekuitia hiki. Unaona hapa babako mwanangu, unamuona? Nilimchukua hapa mpaka mmekaa pale, unapakumbuka eh?
Nilikuwa mdogo sana.
Pakumbuke hapa mwanangu. Na hao watoto sijui hivi wameenda muda gani?
Nenda sijui.
Jamani, haya maumbwa. Yawahi basi aje akuwekea hata maji ya kuoga mpaka muda huu hayajaja. Jamani. Mungu nisaidie. Marehemu baba yao kufariki kaniachia mzigo mimi jamani. Mungu.
Hodi jirani.
Pame karibu. Mwanangu.
Habari za saizi?
Salama kwema.
Kwema, umeshindaje hapo kwako?
Karibu tupo.
Salama mwanangu.
Salama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Karibu, njoo kae mwanangu kipenzi. Jamani, njoo hapa mwanangu miguuni hapa. Kaa hapa mwanangu. Kaa hapa mwanangu nakuwekea nguo jamani, kaa hapa. Karibu jirani za siku.
Nzuri za hapo kwako.
Salama, karibu tupo.
Asante, mnaendeleaje?
Tunaendelea salama kabisa hapa.
Familia yako?
Haijambo.
Vipi na watoto wa wale wengine?
Wazima wameenda kuteka maji, karibu.
Asante.
Tuko.
Niambie.
Salama tu ninalo basi. Wanao vipi huko?
Wanangu wenyewe ni wazima.
Eti na wewe hujavaa koti mwanangu, baridi.
Na wewe jirani unamdekeza mno.
Jamani, sasa mtoto mmoja huyu.
Yaani wewe sio kwamba mtoto mmoja, wewe mtoto kila dakika miguuni. Sasa unamlea malezi gani sasa haya?
Jamani. Mtoto mmoja huyu nitafanya nini jamani? Ndo babake kaniachia huyu.
Ni sawa, inataka umlee mazingira ya nani? Ya kawaida.
Ndio hivyo. Baba, mambo mengine vipi sasa?
Ndo nilikuwa natoka.
Dada zamani.
Subiri kidogo, subiri kidogo nakupigia sawa? Nipe kama dakika 2. Ila samahani.
Shikamoo dada. Marahaba, vipi?
Poa. Mbona uko hivi?
Mimi ndo ndivyo hivyo maisha yangu ndio hayo. Yaani toka jana usiku yani sijala. Ninaomba hata kama ukiwa na 200 unipe tu nikanunue andazi na mimi nile, maana kula kwangu ni kwa shida, ni mpaka nilijaze hili ndo nikapime nipate hela ndo
Mimi ndo nikulishe.
Sasa hali ngumu sasa hivi, pesa hakuna.
Hivi wewe mwanaume yeye, sijui kwanza niliolewa na yeye, sijui tufanyeje.
Ah,
Yaani hapa nipo na walaumu wazazi wangu, yaani sijui waliniweka kwenye hili mwanaume hili sijui la nini. Mwanaume mwenyewe maskini hata hana hela. Yaani mimi ukawa unanijua ile siku nikipata mwanaume mwenye pesa na kuacha wewe mwanaume.
mke wangu usifikie huko.
Kapuku mmoja, hebu kwanza mimi nipishe.
Hapana mke wangu, sikia nikwambie. Haya maisha taratibu tu.
Maisha ni taratibu nini?
Tutapata hata sisi. Tumuombe Mungu.
Kila siku ndo umeshakuwa wimbo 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 wimbo.
Hapana, usitamani vitu vya wengine.
Nisitamani nini? Hebu niachie mimi.
Wamevigaramikia, wametafuta na wenyewe.
Umetafuta nini?
Usitake mseleko.
Yaani watu sijui wewe mwanaume ukoje. Hebu niache.
Haya bana, ngoja mimi niende nikalale.
Nenda.
Haya, nimeshakuelewa sasa, siaishe.
Uende, hayajaisha.
Hey, ujue nikishabadilika hapa.
Nini sasa?
Njaa hapa inanichanganya. Kwa hapa yani nitakutafuna.
Nipate.
Haya basi, haya aishe sasa.
Huko siku hizi ni poa tu. Hebu niambie.
Haya, tupo mimi namfunga mwanangu hapa nywele.
Biashara zinaendaje?
Zenyewe zipo zinaenda mdogo mdogo.
Niambie sasa.
Safi.
Baridi za
Gani? Tupo.
mara basi jambo wanao. Habari za hapa? Umetoka wapi na jua kali hivi? Najua kali hivi. Kwani hampumzikaji?
Hey. Na nyie mwende ndani jamani, nimesimamishwa nini hapa? Jirani karibu, achana na hao watoto hao wana maneno. Nimewatuma jamani, bado mapema mpaka sasa.
Sasa jamani, jirani, jua ni kali, watoto na watuma maji.
Hapana, hao watoto ni wanasumbua hawa.
Hapana, sio hivyo.
Nani afanye kazi?
Na wewe
Jirani, pamekucha amekuleta.
ndio lazima yanilete kwa sababu jirani wewe tumesha kuchoka. Wewe mwanao unamlea kama yai, watoto wa wenzio ndio natuma maji, jua kali.
Sasa umekuja kumsema mama yangu au umekuja kufanya nini?
Hey!
Mimi sijaja kumsema mama yako, mama yako amekuja kumwambia ukweli.
Mwanangu amka, amka. Nenda ndani mama.
Mbona unapitia shida hivi mdogo wangu?
Eh?
Maisha yako. Kwa mpaka ujaze mfuko ndo upate kula. Unasoma? Una wazazi? Mtoto yatima? Ndugu wangu unatia huruma. Sasa 200 huwezi kushiba. Jaribu kuchukua hapa 5,000 ikakusaidia mdogo wangu kwa hizi siku mbili tatu, sawa? Haya. Asante. Usijali mdogo wangu, nyanyuka. Haya, mimi ngoja niende.
Nenda ulale. Nyie mbwa mwoshe vyombo humo ndani, nimesikia? Jirani karibu, umetumwa.
Mimi jirani sijatumwa, ila nimekuja kukuambia ukweli wako. Unayoyafanya umezidi mpaka watu wamekuchoka.
Jirani umetumwa. Kilichokuleta hapa umetumwa eh?
Yaani mimi jirani sijatuma, nimekuja kukuambia ukweli wako.
Unanijua au unanisikia? Ukweli gani?
Punguza hao watoto, ni watoto kama ni wa kwako.
Nipunguze nini? Wa kwangu wapi?
Wewe unalea wa kwako, unamlea vizuri. Watoto wa wenzio unawalea kama mambwa kweli?
Ah, kumbe umetumwa.
Na mimi
Umezunguka huko kote, umekosa la kuongea, umeona uje uniambie mimi mambo ya ajabu eh?
sasa shoga inabidi nikupasulie kwa sababu na mimi ni mzazi, nilibeba mimba miezi 9 na mimi lazima uchungu unaniuma.
Ambaye hajazaa nani?
Sasa kama nimezaa kimenileta kuja kuchana ukweli.
Kilichokutoa kwako kuleta hapa nini? Dada unanijua?
Punguza. Niwe niwe nakujua, niwe sikujui.
Ana mnaja mmepika umbwa nyie.
Ndio hivyo.
Njoni, njoo, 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 njoo. Wewe si mama huruma. Sogea, njoo, njoo. Ah, sogea.
Jirani naomba uache.
Nenda, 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 nenda. Nenda huko. Na msirudi hapa, mkae kule kule umbwa nyinyi. Ana, njoo mwanangu kipenzi. Umekunywa maziwa? Nenda mwanangu unywe maziwa. Twende kakupe twende. Mashenzi haya mkae huko. Twende mwanangu.
Wangu. Vipi? Mbona kinyonge hivi? Marahaba. Mbona kinyonge hivi? Shida ni nini? Sasa nilikuwa na kaela kidogo hapa. Nifanya kidogo ili kaenee. Na kaela fulani hapa. Nataka fanya basi manuvu manuvu ili mradi tupate chakula. Sawa? Angalau.
Mwanangu, nilikuwa naomba tuende nyumbani kwangu mkakae. Huyu mama yenu huyu sio mtu mzuri kwa kweli.
Hamna mama, sote sisi ndio tuko hivi nyumbani.
Hapana, nawaomba twendeni tu kwangu mkakae.
Hamna, kwanza sisi tushamzoea, tuache tu turudi nyumbani hata atatupiga.
Basi kwa vile mmekataa, hamna shida.
Haya.
Haya.